Mama mzazi wa Elizabeth Michael, jina la kisanii anaitwa Lulu.
Watanzania na Afrika Mashariki na dunia wanataka kukusikia wewe kama mama mzazi wa Elizabeth ambaye ni Lulu anayetuhumiwa kwa kumuua Steven Kanumba. Kama mzazi, una lipi la kuiambia dunia?
Mimi kama mzazi, kwanza kabisa nasikitika kwa mwanangu. Mimi nilikuwa namchukulia Kanumba kama mtoto wangu kwa kufikwa na mauti. Pili, namsikitikia mwanangu kwa yaliyomkuta. Pia naomba kuambia umma, usimhukumu mwanangu kwa kama muuaji. Kilichotokea kama kilitokea, nahisi itakuwa bahati mbaya. Na huyo mzazi mwenzangu alichukulie hili kama ni tatizo ambalo lingenipata hata mimi. Maneno ambayo yananisikitisha sana ambayo watu wanayasema, wanasema Lulu alimsukuma huyu marehemu wakati hamna mtu aliyekuwepo hapo ndani. Pili, nasikitika vyombo vya habari vingine vinavyoandika kwamba Lulu aliomba kwamba anataka aende kumzika Kanumba. Yeye Lulu yuko mikononi mwa vyombo vya sheria. Kwa hiyo tuachie hiyo sheria iendelee, ichukue mkondo wake. Siku ya mwisho itajulikana nini kilitokea.
Unamwambia nini mzazi mwenzako ambaye leo hii anasikitika kumpoteza mtoto wake?
Mimi namwambia mzazi mwenzangu, ninasikitika. Mimi mwenyewe nina majonzi makubwa kwa sababu Kanumba mimi alikuwa ananiita mama. Mama yake yule mimi ni dada yangu. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki kigumu tuko pamoja naye. Kinachonisikitisha, watu wanaoenda kuongea maneno mara aongee hili aongee hili, nao wafikirie kabla hujafa hujaumbika. Kila mtu linaweza likamkuta. Nina masikitiko, namlilia mimi huku niliko huyo mwanangu. Naomba Mungu amlaze mahali pema peponi. Ila Watanzania wenzangu, naomba tuvute subira, ipo siku ukweli utajulikana. Pia naviomba vyombo vya habari visilalie upande mmoja, waangalie upande wa marehemu. Pia huyu mtoto wasimhukumu, kila mzazi ajue uchungu wa mtoto. Mimi huyo Kanumba ni mtoto wangu, angekuwa yeye yuko hai Kanumba angesimama akamwambia mimi na yeye tulikuwa tunaelewana vipi kama mtoto.
Sasa kama mzazi, unawaambia nini wanaharakati wa haki za wanawake na haki za binadamu?
Mimi kama mzazi, chonde chonde wanawake wenzangu na wanaharakati wote kwa ujumla, naomba wanisaidie. Kama kuna mwanasheria wajitokeze, waje wanisaidie ili tatizo la huyu mwanangu, waje wanisaidie ili tatizo la mwanangu, hili haki itendeke. Waelewe kwamba hawa ni watoto, usiangalie kwa upande mmoja. Huyu aliyeondoka pia naye alikuwa mimi kwa upande wangu ni mtoto wangu.
Wanawake Live tunatoa pole kwa taifa la Tanzania pamoja na dunia, huku tukiwahimiza vijana wa Tanzania kuiga mfano.